Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili (MUHAS) kinatarajia kuanza kutoa mafunzo ya uuguzi wa dawa za usingizi ngazi ya shahada, yaani Bachelor of Science in Anaesthesia Nursing nchini. Wadau mbalimbali wa sekta ya afya wamekutana chuoni hapo Januari 31 kuujadili mtaala utakaotumika kutoa mafunzo kwa wauguzi ili kuboresha kabla ya kuwasilisha kwa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Akizungumza wakati akifungua kikao hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema mafunzo hayo yatakapoanza kutolewa yatasaidia kukabili uhaba wa wataalam wa kutoa dawa za usingizi nchini.
Wa sekta ya afya kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi za Afya cha Muhimbili, wataalamu kutoka KCMC, chuo cha utabibu na sayansi za afya vile vile, na tunategemea wengine watakuja kutoka Bugando na wenzetu kutoka Kairuki vile vile chuo kikuu cha Aga Khan. Katika mkutano huu wataalamu hawa wamekuja pamoja kujaribu kuangalia mtaala mpya utakaotumika katika kufundisha wauguzi watakaokuwa wanatoa huduma za dawa za usingizi kwa wagonjwa wanaokwenda kwa ajili ya kupasuliwa. Kwa muda mrefu sana nchini hapa tumekuwa tunapata huduma hizi kutoka kwa matabibu na matabibu wasaidizi wanaosoma kozi ya miaka 2, wengine miaka 3, wengine mwaka mmoja kule KCMC, wauguzi ambao wanajifunza wakati wanafanya kazi au wanakwenda Bugando kusoma shule kwa muda wa mwaka mmoja na baada ya hapo wanakwenda kutoa huduma hizi. Changamoto ambayo tumeipata ni kwamba hii mafunzo ya namna hiyo hayakuwa rasimu. Sasa kwa sababu tunarasimisha mfumo huu, ni lazima tuwe na mtaala utakaotumika sasa kuwafunza katika nchi yetu. Mtaala huu, kwa maneno niliyoyapata kutoka kwa Profesa Moshi anayemwakilisha kaimu makamu mkuu wa chuo, ni kwamba ndio utakaokuwa sasa msingi wa mafunzo yote ya namna hii katika nchi yetu, katika vyuo vikuu mbalimbali. Huu utasaidia vijana ambao wamemaliza masomo ya A levels kuja kusoma na wauguzi ambao wamo katika utendaji kazi ambao watakuja hapa watasoma kwa muda wa miaka 4. Wakitoka hapa watakuwa na uwezo na weledi wa kutoa huduma salama za usingizi kwa ajili ya wagonjwa wanaokwenda kufanya upasuaji.
Ameongeza pamoja na hilo, MUHAS ipo katika mpango wa kuanza kufundisha wataalam wa fani ya uhandisi kwa kushirikiana na chuo cha DIT.
Wahandisi ambao watatusaidia kushughulika na vifaa tiba. Wataalamu hawa kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna katika nchi yetu, na taasisi ya uhandisi ya Dar es Salaam inaitwa DIT ndio imekuwa inawafundisha, lakini ukiangalia idadi ya wanaotoka haitoshi kukidhi mahitaji tulionayo katika nchi yetu. Kwa hiyo nayo itaanza hapa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa chuo hicho, mkurugenzi wa mafunzo ya shahada za mwanzo MUHAS, Profesa Mainen Moshi amesema nchi inakabiliwa kwa uhaba wa wataalam hao, hivyo mafunzo hayo yatasaidia kupunguza tatizo.
Kutengeneza mtaala kwa ajili ya manasi wanaoshughulikia hii nyanja ya usingizi. Ni nafasi ya kipekee, lakini nishukuru vile vile kwamba wakati huu tunashirikiana na vyuo vingine na wadau wengine kutoka sehemu mbalimbali za nchi ili kuweza kukaa kwa pamoja kutengeneza huu mtaala.